Dakika 90 za mchezo wa marudiano wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Rivers United. Dakika 90 ni sare ya bila kufungana, Yanga 0 Rivers United 0, lakini Yanga anamtaja bao 2-0 alizopata katika dimba kule nchini Nigeria, na hatimaye Yanga amefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho mwaka 2023. Ambavyo tunawaona wanatoka nje mara baada ya kutinga hatua ya nusu fainali licha ya kuto kufanya vizuri leo katika mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United. Na hichi ndicho ambacho tunakiona, wanatoka wakiwa na furaha, wengine wakiwa na huzuni, lakini hichi ndicho ambacho kilichotokea katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nasi tunaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa, na mchezo dakika 90 ni Yanga 0 Rivers United 0, na Yanga amefanikiwa moja kwa moja kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo uliuonaje?
Mchezo umeenda vizuri. Hawa jamaa walikuja kwetu kwa ajili ya kujisacrifice kwa sababu ya matokeo ya mwanzo tuliyopata kule kwao. Kwa hiyo kwao walikuwa hawana cha kupoteza, ndio maana wamekuja wamefunguka, na sisi tumejitahidi kulinda magoli yetu tuliyopata kule kwao. Mambo yameenda fresh.
Makosa yalikuwa ni mengi, Yanga alikuwa anakosa kosa nyingi, maka on off target zilikuwa ni nyingi, labda unafikiria ni pressure ya mchezo ama?
Kila mchezo na plani yake. Sasa of course pia ni mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Kuna wakati mwingine pia bahati inahusika kwenye mchezo. Wachezaji wetu wameperform vizuri, wamecheza kwa speed, wamecheza kwa spirit, wamewaheshimu wapinzani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na Yanga mmetinga hatua nusu fainali, labda kipi ambacho mnatakiwa kocha aongeze zaidi kuboresha katika kikosi chake?
Sina wasiwasi na Nabi. Sina wasiwasi na Nabi kwa sababu yule ni professional kuliko hata sisi mashabiki. Sisi tunaweza tukaongea neno, lakini Nabi anajua mchezo kuliko hata sisi. Kwa hiyo anajua mapungufu yako wapi. Nafikiri kwa sababu tumetinga hatua ya nusu finali, ataboresha makosa madogo madogo ambayo amefanya. Of course nafikiri tutaenda finali Mungu akipenda.
Asante.
Asante sana.
Safi sana.
Unaonekana una furaha. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu tumefuzu kwenda nusu fainali.
Na matokeo ya leo yalikuwaje?
Ni mazuri sana kwetu sisi.
Mazuri kivipi? Ni sare ile bila kufungana.
Yaani tulienda kwao tukawapiga, kwa wamekuja kwetu wameshindwa kurudisha, hivyo sisi tunakwea pipa.
Na yele hivi kama alikuwa anakosa kosa nyingi.
Mayele leo alikuwa hayupo vizuri zaidi, lakini kwao alishinda, hatuna mashaka naye.
Na mashabiki wa Yanga mnategemea nini nusu fainali, robo nusu fainali, fainali? Yaani mategemeo yenu yakoje?
Yaani tunategemea makubwa zaidi, maana tunajiamini, tuna timu nzuri, kikosi kizuri, kila kitu kiko poa.
Asante.
Asante.
Na tunaendelea.
Mwokoto huyo, mwokoto huyo.